Habari habari guys, kuna hii habari ilitokea Nigeria January na mpaka sasa hivi inaendelea, bado hawajapewa hukumu wale wauaji. So huyu kaka hapo juu mnamuona huyo kaka anacheza na girlfriend wake. Alikuwa tu anafanya kazi zake, anafanya shughuli zake, anajiweza. So ila kuna kanisa alikuwa anaenda na attend, hilo kanisa ni la prophet. Maprofet hawa jamani, mimi msije hapa mkaanza kusema oh prophet. Mimi nimesema tu kwa sababu hii habari imetokea kwenye kanisa la mtu anayejiita prophet huko Nigeria. Huyu kaka anaitwa Kadri. Siku hiyo aliongea na girlfriend wake akamwambia anatoka anaenda kanisani, kuna ibada, baadaye unaweza ukaja nyumbani, ila kwa sasa hivi sitakuwepo nyumbani, naenda kwenye ibada. Alienda asubuhi saa 3 saa 4, ibada inatakiwa iishi saa 8. Saa 8 imefika, girlfriend wake akawa anamtafuta hampati, simu imezima. Kwa hiyo akajua tu, labda bado yuko kanisani. Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, simu imezima, haipatikani. Na sio kawaida yake, lazima yani huwa anawasiliana na girlfriend wake, anamwambia hata kama hajawasiliana naye, lakini lazima atakuwa nyumbani. Sasa girlfriend wake akawa ameenda nyumbani, nyumbani huyo kaka hakuwepo. Akawa anajiuliza huyu mtu alisema anaenda kanisani, nyumbani hayupo, alafu hapatikani, kuna shida gani? Ikafika mpaka usiku saa 1, saa 2, saa 3. Ilipofika usiku kama wa saa 4, huyo girlfriend wake machale kama akawa anamcheza, wanasema wenyewe intuition. Akaenda polisi akaripoti, boyfriend wangu Kadri aliniambia anaenda kanisani, kanisa fulani la prophet fulani, lakini hajarudi mpaka sasa. Ila huyo girlfriend wake kabla hajaenda polisi alienda hapo kanisani kwa prophet. Alipoenda hakumkuta, ila akaomba namba ya prophet, akapewa namba ya prophet, akampigia simu prophet, akamuuliza usiku hiyo, anamuuliza prophet, Kadri alikuja leo kanisani asubuhi, lakini mpaka sasa hivi hajarudi na simu yake imezimwa. Huyo prophet akakaa na akasema sijamuona kabisa kanisani leo, hajatokea, labda kuna sehemu nyingine alienda, mimi sijui. Basi sasa huyo girlfriend akawa ameenda polisi kuripoti. Polisi wakaanza kufuatilia, wakaenda pale kanisani kuulizia, hayupo. Nyumbani kwake hayupo. Hiyo mpaka asubuhi hiyo, kesho yake siku nzima imefika, wazazi wake Kadri wote sasa wanamtafuta, hawajui alipo. Wakaanza kutrace simu yake, mara ya mwisho simu yake ilitumika ikiwa wapi? Walipokuja kutrace mara ya mwisho simu yake, kwa sababu namba si wanaijua jamani, technology siku hizi. Kwa hiyo wakatrace simu yake ikaonekana mara ya mwisho ilitumika akiwa pale kwenye lile kanisa la prophet. Kwa hiyo ikabidi waende kwenye lile kanisa wakatrace zaidi namba yake kwenye akaunti yake, kwa mfano kama hizi akaunti za M-Pesa na nini, wakatrace sasa, wakatrace account ya simu ya pesa ya namba ya Kadri, wakakuta ametuma pesa kwenye akaunti ya prophet milioni 1 za Kinigeria, naira 1 million katuma. Na kuna hela zingine sijui kidogo kidogo alikuwa anahamisha kwenye mtoto wa prophet, naye akawa ametumia hela na huyo Kadri. Sasa ndo polisi ikabidi sasa wamkamate prophet, wamkamate na mtoto wake, wakamate sasa chini, wakawa chini ya ulinzi, wakakataa, lakini evidence inajionyesha kabisa kwamba nyinyi mmetumiwa pesa. Kibaya zaidi, yule prophet alikataa kwamba yule Kadri hajafika pale kanisani, hajamuona. Evidence zinasema Kadri alifika kanisani na alikuwepo, na simu yake imetumika mara mwisho pale kanisani, kwenye hilo kanisa la prophet. Sasa walivyoabana zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna vijana wengine ambao wako vijana pale kanisani kwenye hilo salao, tunasema watendakazi wengine ambao ni crooks kama huyo prophet, wameshirikiana katika hilo zoezi. Baada ya kubanwa, wakawa wanatajana, wakabidi waseme ukweli. Kweli alifika kanisani, lakini wale vijana wakasema prophet alituambia tumkamate, tukamkamata, wakampeleka kwenye chumba huko, wakamficha, wakampiga, wakamwambia tupe hela. Kwa hiyo yule Kadri pesa zake zote alizokuwa nazo kwenye simu ambazo zilikuwa zinaweza kuhamishika akawa anamtumia prophet. So wakasema okay fine, so yuko wapi? Simu yake wameitoa line, wameharibu ili kuharibu evidence. So basi kama mmempiga mmemuua, mwili wake uko wapi? Jamani, mwili wakaoneshwa, ikabidi warudi kwenye ile kanisa, maana hapo muda huo sasa walikuwa jela, polisi huko wanafanyiwa mahojiano na mateso. Wakachukuliwa tena wakarudisha tena kanisani. Waliporudi kanisani ndo wakawaonyesha mwili wa Kadri. Nyuma ya kanisa kuna kama kashamba hivi kadogo, ndo wamemzika pale, wamemchimbia kwenye wamechimba shimo wakamzika mtoto wa kijana wa watu. Lakini kabla ya kumzika, prophet aliwapa maelekezo akamwambia, mtoeni macho, mtoeni sijui, yani kuna viungo wamemtoa, wakamtoa na huku tumboni kuna viungo wakawa wamemtoa, wakamtoa maziwa. Mwanaume hana maziwa, tunasema nini? Nipples za mwanaume zile, wakamkata, wamemkata nipples zake, wamemkata, wamemtoa macho na kuna vitu tumboni pia wamemtoa, wamemkata pia sehemu ya siri ya mwanaume wamemkata. Hivyo vifaa wamempa prophet. So Kwa akili ya kawaida utajua kama shida ilikuwa ni pesa, wangeweza kuchukua pesa basi wamemuua, wangeweza tu kumzika, ila they had to take out stuff. Kwa sababu gani? Hivyo vitu vinahusishwa na kafara. Huyo prophet alikuwa anaenda kufanya mambo yake ya kafara huko, labda akitoa kafara zake anaambia watu na watoa kafara kwenye kanisa lako, uwatoe vifaa hivi utuletee, tuletee sehemu zao za siri, tuletee sijui nipo zao wanaume, tuletee nini. So jamani, haya makanisa watu mnavyoenda, makanisa mengi sasa hivi sio makanisa, zimekuwa ni cult. Tunasemaje? Ni vyama vya, yani watu wanajipeleka kwenye vyama, wanajiunga kwenye vyama ambavyo hawajui vinahusiana na nini. Wenyewe wanajua kwenye hivi vyama kuna Mungu, lakini hivi vyama havina Mungu hapo, au viongozi wenyewe hapo hawana Mungu, ila watu ndo wakiona maprofeti baba baba baba. Jamani, muwe makini. Kama vile Mungu tu aliamua kuexpose kwa sababu ya tamaa yao ya pesa. Mungu ka expose na pia technology ipo, lakini without hiyo technology na nini, huyu kaka angepotea. Na inaonesha kuna watu wengi sana wameshakufa hapo, wanazikwa. So uchunguzi unaendelea kwa sababu unataka kuendelea kupata kama kuna watu wengine pia wameshafanyiwa hivyo, japokuwa bado hawajasema, so bado hawajapata hukumu yao, lakini kadri ndio amekufa. So unaweza kuona mtu anatoka nyumbani anasema anaenda kumtafuta Mungu, anaenda kanisani, kumbe kanisani ndo kuna shetani, yani anamfuata shetani mwenyewe wa kumuua. Jamani, muwe makini. Mimi story imenisikitisha. Huyu kaka mama yake, kuna video huyo mama yake baba yake wanaongea, yani wanasikitika sana kwa sababu ndo alikuwa tegemeo lao la familia, amefanikiwa fanikiwa vizuri, amepata pata vihela, anasaidia familia yake. Girlfriend wake yule ndo kamwacha, alikuwa anataka ndo waoane. Jamani, haya makanisa, haya makanisa jamani. Haya, mtakaokuja kwenye comment kuanza kusema sijui niachane na hizo habari za makanisa, na wasubiri, nitablock.